Msimu wa Christmas ni msimu unaotokea mwishoni mwa mwaka, ukipambwa na miti yenye taa za rangi, maua ya kupendeza na watu wanaovaa ndevu nyeupe na kofia nyekundu wakiitwa Father Christmas. Fahamu basi historia ya mti wa Christmas na uwepo wa Santa Claus katika msimu huu. Mwandishi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo. Christmas ni moja kati ya sikukuu zenye umaarufu mkubwa duniani na pengine husherekewa na idadi kubwa ya watu. Sikukuu hii ambayo hukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo hapa duniani katika nchi zilizoendelea huwa wanaanza shamra shamra za siku hii tangu mwezi wa Novemba, ambapo maduka, nyumba na ofisi hupambwa na huku wafanyabiashara wakianza kuuza vitu vingi vinavyohusiana na Christmas. Kumekuwa na utata wa mambo mengi ikiwemo uhusika wa Father Christmas, miti ya miChristmas pamoja na taa za vimweku, mavazi mekundu na yale meupe. Nataka leo tuangalie uhusika wa Baba Christmas mwenye ndevu nyeupe, rangi ya uwaridi mashavuni na anavaa nguo nyekundu. Wengi hawafahamu kuwa muonekano huo umetokana na tangazo la biashara lililobuniwa na kampuni moja ya vinywaji baridi huko Amerika ya Kaskazini kati ya mwaka 1931. Katika miaka 1950, baadhi ya watu huko Brazil walijaribu kubadili cheo cha Baba Christmas na kumpa mtu wa taifa lao waliyemuita Babu wa India. Matokeo yalikuwaje? Si kuwa tu Babu Christmas alimshinda Babu wa India, bali imeendelea kutumika kama nembo kubwa ya kibiashara kupitia hata wale wanaoadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Siku hizi kila mahali yupo Babu Christmas. Leo nimekutana na Father Christmas wa Buza, anapiga zake alkasusu. Katika suala la kuanza kwa sikukuu ya Christmas, kila mmoja huenda ana namna ambavyo anafahamu, na leo nataka kukuongezea nondo. Katika karne mbili za mwanzo tangu kuzaliwa kwa Yesu, hapo ulipoanza Ukristo, watu wengi hawakusherekea siku ya kuzaliwa wala kufa kwa wafia imani au hata ya Yesu mwenyewe. Ukiperuzi maandishi mbalimbali ya Encyclopedia Britannica, utakutana na ushahidi wa Wakristo ambao waliona kusherehekea siku ya kuzaliwa ni mazoea ya kipagani yanayopaswa kuepukwa. Licha ya msimamo wa Wakristo wa nyakati hizo za kupinga mazoea ya kusherehekea siku ya kuzaliwa, inaelezwa kuwa Kanisa Katoliki ndilo lililoanza kusherehekea Christmas katika karne ya 4. Kipindi hicho kanisa lilitaka kujiimarisha na kupunguza umaarufu wa sikukuu za dini za kipagani za Roma ambazo zilikuwa zinafanyika katika msimu wa baridi, jua linapokuwa upande wa kaskazini wa dunia kila mwaka kuanzia Desemba 17 mpaka Januari 1. Waroma wengi walisherehekea pamoja, walicheza, walishiriki katika matamasha, magwaride na sherehe nyinginezo walizokuwa wakiabudu miungu yao. Kitabu cha Christmas America kilichoandikwa na Penny Ristand kinasema ilipofika Desemba 25 Waroma walisherehekea kuzaliwa kwa jua lisiloweza kushindwa. Hivyo ilibidi kanisa kuwa na ushawishi mkubwa wa kuwashawishi Waroma kugeuza siku hiyo ya kuzaliwa jua iwe ni siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Na ilifanyika ili kuondoa ibada za kipagani. Ijapo Waroma waliweza kufurahia vitu vyote au michezo yote waliokuwa wakifanya katika msimu wa baridi. Ukisoma kitabu cha Santa Claus a Biography kilichoandikwa na Gerry Bowler, kwa hakika Waroma waliendelea kusherekea sikukuu hiyo mpya kama walivyozoea kufanya zamani. Lakini Biblia inasema nini kuhusu Christmas? Biblia haitaji tarehe ambayo Yesu alizaliwa, wala haisemi kwamba tusherehekee sikukuu ya kuzaliwa kwake, kama vile kitabu McClintock and Strong's Encyclopedia kinavyosema. Muadhimisho wa Christmas haukuagizwa na Mungu wala hautokani na Agano Jipya. Kinyume cha hilo, historia ya Christmas inafunua kwamba inatokana na sherehe za kipagani. Historia ya desturi za Christmas huenda ikatufunua zaidi. Kwanza, kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Wakristo wa karne ya kwanza hawakusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu waliona sherehe ya kuzaliwa kwa mtu yoyote kuwa desturi ya wapagani. Hii ni kwa mujibu wa The World Book Encyclopedia. Lakini pili, Desemba 25 ambayo ndo tarehe yenyewe inayotajwa ya kuzaliwa kwa Yesu.
Hakuna uthibitisho wowote kwamba Yesu alizaliwa tarehe hiyo. Huenda viongozi wa kanisa walichagua tarehe hiyo ili ipatane na sherehe za kipagani zilizofanywa wakati au karibu na majira ya baridi kali. Lakini tatu, kupeana zawadi, sherehe, karamu. Kitabu cha The Encyclopedia Americana kinasema desturi nyingi za kujifurahisha zinazofuatwa wakati wa Christmas zinatokana na Saturnalia, sherehe za Waroma zilizofanywa katikati ya mwezi wa Desemba. Kwa mfano, karamu zenye madoido mengi, kupeana zawadi na kuwasha mishumaa zilitokana na sherehe hii. Kitabu Encyclopedia Britannica kinasema kwamba hakuna kazi wala biashara iliyofanywa wakati wa Saturnalia. Lakini namba 4, tuzitazame taa za Christmas. Kitabu cha The Encyclopedia of Religion kinasema kwamba wazungu walirembesha nyumba zao kwa taa na mimea ya kijani kibichi ya kila aina ili kusherehekea majira ya baridi kali na ili kuwazuia roho waovu. Namba 5, mlimbo mholi. Kwa kawaida mimea hiyo hutumiwa kama mapambo wakati wa Christmas. Wadruidi, yani makasisi wa Celti, walisema kwamba mlimbo ulikuwa na nguvu za kimiujiza. Mholi, mmea ambao haunyauki, uliabudiwa kama ahadi ya kurudi kwa jua. Na hii ni kwa mujibu wa The Encyclopedia Americana. Namba 6, tutazame mti wa Christmas. Kuabudu miti lilikuwa jambo la kawaida kati ya wapagani wa Ulaya na waliendelea na zoezi hilo hata baada ya kuwa Wakristo. Kati ya mazoea yaliyobaki ya ibada hiyo ya miti ni desturi ya kuweka mti wa Christmas kwenye milango au ndani ya nyumba wakati wa sikukuu zinazofanywa katikati ya majira ya baridi kali. Na hii ni kwa mujibu wa Encyclopedia Britannica. Hiyo ndiyo historia ya Christmas na vitu vyake vyote. Na siku za hivi karibuni Christmas imekuwa ni ya kibiashara zaidi na kupeana zawadi, na ndio maana ikaanzishwa na Boxing Day, yani siku za kufungua maboksi ya zawadi watu walizopeana wakati wa Christmas. Na hayo ni baadhi ya machapisho ambayo yanaelezea kuhusu sikukuu ya Christmas. Mengineyo ambayo nimebahatika kuyapitia kwa vile huu ndio msimu wake, acha nikugusie. Wapo pia wanaosema kuwa desturi ya kupamba miti kwa mapambo ya aina mbalimbali imeanzia katika miaka mingi iliyopita. Wapo wanaodai ni karne ya 15 katika Ujerumani ya zamani. Upo ushuhuda unaoeleza kuwa utamaduni huo ulikuwepo katika zama hizo, hasa kutoka sehemu ya kusini magharibi mwa Ujerumani, na wenyewe wanapaita Christbaum. Maana yake kiasili ni mti wa paradiso. Katika kalenda ya kanisa tarehe 24 Desemba ilikuwa ni siku ya kukumbuka Adam na Eva. Hivyo ilikuwa kawaida kuwa na maigizo kanisani yaliyosimulia habari za Biblia zinazotokea katika masomo ya liturgia ya Christmas. Mti wa paradiso unahusiana na masimulizi ya dhambi ya asili na ujumbe wa Kristo kama Mwokozi anayekuja kuondoa dhambi hiyo. Kutoka maigizo ya kanisani, ishara ya mti uliopambwa matunda na vyakula mbalimbali iliingia katika nyumba za Wakristo, ambako ulipambwa zaidi kwa matunda, keki tamu na pipi kwa watoto. Umekuwa mapambo ya nyumbani kwa majira ya Christmas. Ilienea nje ya Ujerumani katika nusu ya pili ya karne ya 19, kwanza katika matabaka ya juu. Katika karne ya 18 ulianza kupambwa kwa mishumaa ambayo baadaye walibadilisha na taa za umeme. Siku hizi kuna mapambo ya aina nyingi kulingana na utamaduni wa mahali. Pengine juu ya mti unawekwa malaika kumwakilisha malaika Gabriel au nyota kuwakilisha ile iliyoongoza Mamajusi kutoka mashariki. Papa Yohana Paulo wa Pili aliingiza desturi hiyo huko Vatican mwaka 1982, ingawa kulikuwa na upinzani fulani. Tangu Christmas kuwa nafasi muhimu kwa uchumi, kuna pia maduka mengi yanayoweka miti hii, na katika mazingira ya kibiashara uhusiano wake na mti wa paradiso umesahauliwa mara nyingi. Katika mazingira ya Ulaya ambako mti wa Christmas ulibuniwa, sikukuu inatokea wakati wa majira ya baridi. Hapo miti karibu yote inapotewa na majani yao na kukauka kabisa. Ni miti ya aina ya misonobari pekee inayoendelea kuwa na majani na kupatikana kama miti mibichi wakati wa baridi. Kwa hiyo ni misonobari, mispruce hasa iliyotumiwa tangu mwanzo kama miti ya Christmas. Mwanzoni mispruce wa Norway, lakini siku hizi spishi nyingine pia zinapatikana. Katika nchi kadhaa za Ulaya na Marekani, misonobari hupandwa kwenye mashamba maalum na kukatwa kabla ya Christmas kwa matumizi ya majira ya Christmas. Katika miaka ya nyuma, desturi ya kuweka miti ya Christmas kama mapambo kwenye nyumba, mitaa na maduka imeenea katika nchi nyingi hata pasipo na Wakristo. Siku hizi miti bandia ya Christmas hutengenezwa kwa plastic na hutumiwa hasa pasipo misonobari, Au pia katika mazingira ya mijini ambako misitu iko mbali, na inaelezwa kuwa miti bandia inaweza kupunguza ajali za moto ambazo zinatokea kila mwaka nyumbani wakati wa sikukuu. Yote ya yote, tupo katika msimu wa sikukuu. Ni nafasi yetu kufurahia na kutakiana heri na fanaka. Mimi naitwa Omar Zongo.